Basi Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International hapa kwenye channel hii ya Tafsiri ya Ndoto. Nashukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kupata nafasi kuweza kujumuika nami muda huu. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki na anaenda kusema nawe. Hivyo leo hii ningependa kufundisha ndoto ambao unapoota inakuonesha rafiki anayefurahishwa na mafanikio yako. Nataka uelewa kwamba sio kila rafiki, sio kila mtu anayependezwa na jinsi unavyoendelea. Kwa hiyo tumeona kwamba kunazo zile ndoto unapoziota zinaashiria rafiki ama watu wasiopendezwa na jinsi unavyojiendeleza kimaisha, jinsi mambo yako yanavyoendelea. Hivyo hivyo pia kunazo ndoto ambazo unapotuziota zinakuonesha kwamba huyu mtu ni rafiki anayependezwa na mafanikio yako. Sasa nataka uelewe hii. Siku zote Mungu atakuonesha kikundi cha watu ama marafiki wanaopenda jinsi unavyoendelea. Licha ya kwamba kuna watu ambao hawapendi vile unavyoendelea, usisahau katikati yao pia kuna watu wengine wanaopendezwa na jinsi unavyoendelea. Kwa hiyo Mungu atakuonesha, atakufunulia kwenye ndoto marafiki wanaopendezwa na kuinuka kwako, kufanikiwa kwako, jinsi unavyofaulu. Na ningekuombea leo ya kwamba wewe na mimi Mungu akatupe marafiki, watu ambao wanapendezwa na jinsi tunavyoendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana nataka uelewa, hakuna mtu katika maisha haya ambaye anaweza faulu akiwa mwenyewe, haiwezekani. Lazima kuwepo na mtu ambaye atachangia mafanikio yako. Hata mimi kufika pale nimefika leo hii, kuna wale waliochangia maisha yangu kufika hapo nimefika. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye atakusaidia, unahitaji mtu atakaye kushikilia mkono. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wawili ni bora kuliko mmoja, wawili ni bora kuliko mmoja. Wacha nisome andiko hili katika kitabu cha Methali ili nikusaidie ukaweze kuelewa na tukaweze kusonga pamoja. Kwa hiyo ndoto hizi zinazofunza ni ndoto zinazokuashiria, zinakuonesha wa marafiki wa kweli wanaofurahishwa, wanayependezwa na jinsi ambavyo wewe unaendelea. Sasa katika kitabu cha Methali, Methali 18, Methali 18:24 inasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo hapa maandiko inatuonya, inatueleza anayejifanyia marafiki wengi, anayetaka kuwa na marafiki wengi anajiletea kuangamia. Lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Na kuombea leo hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akakupe rafiki huyu atakayeambatana na wewe, atakayetembea na wewe, atakayeshirikiana nawe kuliko ndugu. Kunao marafiki ambao ni wa maana, marafiki wa msaada kuliko hata ndugu zako. Tuko pamoja? Wapo wengi ambao wamezidi hata ndugu ama dada mliozaliwa tumbo moja. So nakuombea Mungu akakupe marafiki wa kweli, Mungu akakupe marafiki wa dhati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Mungu atakufunulia wale marafiki ambao wako tayari kukusaidia kuweza kujiendeleza maishani. Jambo lingine pia ningetaka uelewa kwamba Mungu atakufunulia marafiki ambao wanapendezwa, friends who love your progress, marafiki wanaopendezwa, wanaopenda jinsi unavyoendelea. Kama una marafiki wasiopenda maendeleo yako, basi una maadui. Sijui kama tuko pamoja. Sasa kwa hizi ndoto inakusaidia kuweza kujua jinsi ya kuhandle, kukabiliana na hawa marafiki wanaopendezwa na kufanikiwa kwako, jinsi unavyoendelea. Maana usipo wa handle, usipo nitatumia neno ipi? Okay, usipo wa handle vizuri hawa wanaopenda mafanikio yako, basi utakuwa unafanya makosa makubwa. If you don't handle the lovers of your progress very well, you will be making a big mistake. Usipokuwa unawabeba kwa uzuri na kwa uangalifu, basi utakuwa unafanya makosa kubwa maishani. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii, dream number one, ni pale unapoota uko kwa uchungu, unapitia matatizo, unapitia hali ngumu, kisha kukatokezea huyu rafiki ambao unamuona sura yake, unafahamu anakuja kukusaidia. Labda ulikuwa unaona uko kwa shimo, anakutoa. Labda ulikuwa umekwama kwa matope, unaona anakuondoa. Labda ulikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, kisha huyu rafiki anakuja anakuondoa. Basi na pia wakati mwingine pia inaweza kawa inakuonesha wewe unamsaidia mtu ambaye ako kwenye pain, mtu ambaye anapitia uchungu, anapitia shida. Basi kama umeota hiyo, itakuwa ni ishara nzuri sana ya kukuonesha hata wewe ni rafiki mzuri unayependezwa na mafanikio ya wengine. Kwa hiyo ukiona huyu rafiki ambaye anakuja kukusaidia wakati ambapo upo kwenye uchungu ama kwenye shida, unaona kwa ndoto, basi Mungu anakuambia kwamba huyo ni rafiki mzuri. Wacha nikuoneshe Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 10, tuanze mstari wa 9. Acts chapter 10 verse 9 inasema hivi: hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunguka na kikishuka kama nguo kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, ukisoma kile ambacho huyu anaona maono, lakini hakujua ni kitu gani anachofunuliwa. Yeye alidhani tu ni wanyama ambaye anayewaona pale, lakini Biblia inasema baada ya kila kitu kuna wale watu walikuwa wanamtafuta Petro. Bwana akamwambia usiogope kwenda na wao. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo wakati mwingine ndoto inaweza kuja kwa njia tofauti, na hata pia nakumbuka Paulo naye, Paulo ilipokuwa wakati wa alipokuwa kwenye ndoto akaona usiku, akaona mtu akimfanyia hivi, akimwita njoo na huku kwetu utusaidie. Petro aliona kwenye ndoto. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuwa mwangalifu, kwa sababu Mungu anaweza kuwa anakufunulia hata watu ambao wapo kwenye shida. Ukiona mtu ako kwenye shida na kisha unaenda kumsaidia, basi na kuonesha kwamba wewe ni rafiki unayependezwa na mafanikio ya watu wengine. Ukiona rafiki huyu anayekuja kukusaidia, anakusaidia wakati uko na shida, basi Mungu anakuonyesha kwamba huyu ni rafiki wa kweli. Ndoto ya pili, ukiona mtu ambaye anakuzuilia usipatwe na mashambulizi ama tatizo, labda ajali, ulikuwa ugongwe na gari ama ajali fulani ilikuwa itokee, kisha ukaona huyu rafiki anakuprotect usipatwe na ile ajali ama ile shida, anakuprotect, anakuzuilia. Hata wakati mwingine unaona kwamba labda uko kwenye ugomvi, huyu rafiki anakuja mbele yako na yule mtu, yani anakuprotect. Basi Mungu anakuonesha kwamba huyo ni rafiki wa dhati, huyo ni rafiki wa kweli ambao haupaswi kupuuza, haupaswi kumchukulia hivi hivi. Ni mtu ambaye anapendezwa anapoona uko salama, anapendezwa anapoona unafanikiwa, anapendezwa anapoona unachukua hatua nzuri maishani. Kwa hiyo ukiona huyu adui anakukinga usipatwe na mabaya kwenye ndoto, ama unaona watu wanajaribu kuja kukupiga alafu anakuzuilia, ama mnyama fulani anatokea then huyu rafiki anakuprotect, basi inakuashiria ya kwamba huyo ni rafiki wa dhati, ni rafiki nzuri. Ndoto ya tatu, unapoota uko kwenye gari, huyu mtu anaendesha gari na anakushangilia, anakupongeza, ama wewe unaendesha gari na unaona huyu mtu ambao umembeba anafurahi, ni kama anapendezwa na jinsi ambavyo unavyoendelea, yani ana raha na wewe, basi na kuonesha kwamba huyu rafiki ni rafiki mwema, ni rafiki anayekufaa, ni rafiki asiye na wivu na jinsi unavyoendelea, ni rafiki wa dhati. Sawa sawa. Ndoto nyingine ya mwisho kwa leo, kesho nitakupa sehemu ya pili ya ndoto hii hizi. Ni pale unapoona ukipika chakula na kisha unawasavu watu, unapika then unawapakulia. Ama hiyo unapo wewe ona ukipika alafu unawapakulia, inaonyesha kwamba wewe ni rafiki ambao pia hauna kinyongo na wivu na mafanikio ya watu wengine. Sawa sawa. Na pia ukiota watu wanapika then wanakuserve, wanakupikia, alafu wanakupa chakula, wanakupakulia, basi hao watu ambao uliyewaona kwa ndoto, kama unawafahamu, ama mtu huyu aliyekuwa anakupikia sio adui, huyo ni rafiki, anapendezwa na mafanikio yako. Wakati mwingine unaweza ukaota maybe ukaona mke wako mme wako anakupikia then anakuserve. Mungu anaweza anakuzungumzia pale, huyu sio adui. Labda ulikuwa na mashaka naye, Mungu anakuonyesha kwamba huyu sio adui, ni rafiki wa dhati. Kumbuka andiko tulilosoma ya kwamba anayefanya urafiki na watu wengi anajitafutia kuangamia, ila kunaye rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo kama mpendo umekuwa na hizo ndoto, umeota hizo ndoto, basi ongera sana, Mungu amekufichulia marafiki zako, na hao ndio marafiki unapaswa kuwa karibu nao, ndio marafiki unapaswa kutembea na wao, ni marafiki ambao unapaswa kushauriana na wao, kwa sababu hawana wivu nawe. Haleluya. Kesho nitakuja na sehemu ya pili, then nitakuja na sehemu nyingine ndoto ambayo inakuonesha utawajuaje adui zako. Although nilishafanya part 1, nitakuja kufanya part 2 ya hiyo. Utajuaje zile ndoto za kuonesha kwamba fulani ni adui wako. Basi barikiwa sana. Wacha nikuombee. Baba, asante kwa mtazamaji wangu, natamka baraka kwa maisha yake anapotazama na kufuatilia mafunzo haya. Yesu ukamsaidia na kufungua macho yake na kuelewa marafiki zake wa kweli. Baba, ukawabariki na kuwatendea mema. Asante yote anayetazama video hii, ukambariki na ukamsaidie kuelewa ndoto zake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Basi barikiwe sana, usipuuze ndoto zako, chukulia ndoto zako kwa kumaanisha sana. Watu wanasema tu ni ndoto ya kawaida, lakini sio ndoto ya kawaida. Ndoto yako inakuzungumzia. Ndoto yako ama ndoto zako ni sehemu ya maisha yako. Maisha unayaishi leo hii ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota, na ndoto unazoota leo hii ni matokeo ya maisha yako ya kesho. Yusufu aliota akiwa prime minister. Je, ilitimia? Aliota ndugu zake wanamwinamia, aliota akiwa mkuu. Je, ilitimia? Ndiyo, ilikuja kutimia. Alikuwa mtu mkuu. Kwa hiyo ndoto unazoota zingatia sana. Basi barikiwa sana, mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Tukutane katika kipindi kijacho. Mungu akubariki, akubariki sana. Kumbuka kulike, kumbuka kucomment na hata kushare, na Mungu atakubariki. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi kila saa 5 ya asubuhi ninakuwa live hapa kwenye YouTube saa 5 za asubuhi. Ukiwa na ndoto yako andika pale, nitakutafsiria. Na saa 2 ya usiku masaa kama haya, wewe pia unakuja nikiwa live, andika ndoto yako na Mungu wetu atakubariki. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wewe andika tu nikiwa live, nitaishughulikia na utapata majibu. Bora usitoke, utapata majibu ya ndoto yako na Mungu wetu atakupa mwelekeo. Na ukisubscribe kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kufinya hiyo notification bell unaiona hapo chini kwenye simu yako, ama unaiona chini ya channel hii. Finya tu hiyo notification bell, weka on. Saa yoyote ninapokuwa live utakuwa unapata notification. Jamani, usisahau hii, Yesu bado yupo. Shalom, barikiwe sana na wapenda. Amen.